Mamangu alichukua mimba kipindi upo shule, lakini baba akaikataa, na nilipozaliwa mama akanitelekeza. Sina mtu wa kuishi naye, wa kukaa naye, na nilichukua na mtu hata nisiyemjua akawa ananilea, lakini alikuwa ananitesa. Sasa sina mahali pa kwenda, sina makazi yoyote, na nina njaa na nahitaji kwenda shule pia. Naomba nisaidie, kwani mimi nimeleta duniani bahati mbaya.
Uchi mimi? Yaani afu huyu mtoto mbona sijawahi kumuona?
David, haujafanya vita hata kumwagika damu ukishindana na dhambi. Angalia huyu binti leo, ukilala naye tu mimba inaingia na utakuwa umeharibu kabisa ndoto zake. Mwambie aende nyumbani. Acha fikiria, angekuwa mtoto wako anafanyiwa haya, ungependa? David, nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Naomba mambo mawili. Jambo la kwanza, hakikisha mtu yeyote au wa shuleni au wa kanisani asijue. Umeelewa? Jambo la pili, usije ukaruhusu mimba ikaingia. Kumbuka ni jela miaka mingapi? 30. Sasa nikienda jela miaka 30, huyo mtoto atalelewa na nani? Nani? Eh.
Shikamoo.
Wewe ni nani? Umetoka wapi?
Naomba kuingia.
Unaishi wapi?
Kule.
Karibu. Gertrude unamfahamu? Jacqueline? Jessica? Fatuma? Eliza? Wewe umetokea wapi sasa?
Yeye asiyetumia fimbo humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Unamaanisha nini?
Kwa nini unachezea maisha yako? Kwa nini unachezea maisha yako? Unajiingiza hatarini wewe mtoto. Na kueleza kuwa unajiingiza hatarini.
Biblia inatuambia aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika na hatopata dawa. Sasa wewe, hey!
Twende ndani. Twende ndani tukazungumze vizuri mtoto, lakini usijali.
Naomba unisamehe Yesu. Nisamehe. Damu yako isinioshe. Rikabosiana rabayanarabo. Rikobosayana rakabo rende rekasayana. Riko.
David afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Umesamehewa, usitende dhambi tena. Enenda ukawafundishe wakosaji njia zangu, na wenye dhambi warejee kwangu. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.